Makamu wa rais. Babangu Mzee Jaramogi Oginga Odinga alikuwa ndio makamu wa rais wa kwanza. Wengine watakwambia wewe ati ile ilikuwa ni katiba tofauti, lakini sio hivyo. Hali ilivyokuwa, yeye hakufutwa na Kenyatta, lakini aliona kama mambo yalikuwa yamebadilika, alikuwa hapewi kazi, kwa sababu yeye akasema hawezi kukaa, na akaandika barua. Hii barua bado wanaweza kupata katika archives, ambayo alisema ati "I cannot justify earning public salary without responsibility. The future generation will look very much unkindly at me for doing so. And because of this, I hereby tender my resignation." Akaandika barua kwa rais na akajiuzulu. Kwa hivyo kama unaona kama mambo si sawa, na wewe ni mtu ambaye ako na principles, sema tu ati mimi nimeona mambo si mzuri kwangu, kwa hiyo I'm not going to tolerate this, I'm resigning. Alafu wewe unajiuzulu. Mimi kwa mfano nilipokuwa mbunge wa Lang'ata na kwa ambayo nilichaguliwa kwa Ford Kenya, tulipokwenda kule bungeni tukawa na shida juu ya hii mambo ya Goldenberg. Mambo ya Goldenberg ilipokuwa enda mrama, mimi nikasema siwezi kuendelea kukaa kama mbunge kwa hii tikiti ya chama cha Ford Kenya, na nikaandika barua kwa spika nikajiuzulu, nikasema mimi nitarudi kutetea kiti yangu na chama kingine. So nilijiuzulu tarehe 31 ilikuwa ni Disemba mwaka wa 96, na nikarudi nika recontest my seat on an NDP ticket, nikachaguliwa. Sasa kwa mfano wao wabunge wengi ambao wako pale wanasema wati wako Jubilee lakini wako kwa ni UDA. Kwa nini wasijiuzulu? Jiuzulu kwa vile sheria inasema, kwenda kwa wananchi, tetea kiti yako na chama mpya. Hiyo ndio what is called political principle. But otherwise it's just hypocrisy.
Yes.
This country has been led with hypocrisy.
Asante. Kwa sababu ya